Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto umemuona malaika Gabrieli ama umetokewa na malaika Gabrieli na akawa amekuja na jina Gabrieli, ama jina hilo la malaika Gabrieli likawa limesadikika katika mazingira yale ya njozi yako, ya kwamba huyu ni malaika Gabrieli, ya kwamba amenitokea malaika Gabrieli katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii huwa ni ishara ya taarifa njema kuweza kuja kwa upande wako. Ina maana kuna baadhi ya mambo mengi mazuri na taarifa nyingi nzuri kwa upande wako zinaweza zikajitokeza. Inaweza ikawa ni vitu vyenye kukupa hamasa zaidi kuendelea kupambana. Inaweza ikawa ni vitu ambavyo kimsingi vitakufanya usikie siku yako kuweza kuwa ya tofauti na ya kipekee sana. Lakini pia hata maisha yako ya hapo baadaye ukaweza kuona kwamba yana picha nzuri, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo kimsingi yatakwenda kukaa sawa. Kwa hiyo taarifa hizi zinaweza zikawa ni taarifa za kubadilisha maisha yako moja kwa moja, ama taarifa hizi zinaweza zikawa ni nzuri za kuhakikisha unapata furaha. Taarifa hizi zinaweza zikakupa wewe kitu ambacho kikawa ni kama hamasa, ukaendelea kufanya zaidi na zaidi ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hizi taarifa zinakuwa ni kubwa sana kwa upande wako, lakini pia taarifa hizi zinakuwa zina mfanano na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo zinakuwa ni taarifa kubwa, lakini zinaendana na kile kitu ambacho unakiishi ama jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaenenda katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hizi taarifa zinakuwa ni zenye kukujenga ama kukupa uimara ama zenye kukupa wewe kitu cha tofauti na cha kipekee kikubwa zaidi. Inatakiwa kwanza kumshukuru Mungu pindi ambapo unapata taarifa nzuri, taarifa ambazo kimsingi zinaweza zikawa zinaashiria mafanikio, taarifa ambazo zinaweza zikawa zinaashiria kujenga ama kuimarisha kitu fulani katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia inatakiwa uweze kukumbuka ya kwamba malaika huyu Gabrieli alikuja kwako, alikuja na ujumbe upi? Alikuambia nini? Kama alikuambia jambo labda lilikuwa ni la tahadhari, basi inatakiwa kweli uweze kuchukua tahadhari. Kama uliambiwa kwamba ufanye mabadiliko katika mfumo wa maisha yako, hakikisha unafanya mabadiliko katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kutokewa na malaika katika mazingira yale ya njozi na akawa amekupa wewe ujumbe si jambo dogo. Asilimia kubwa watu ambao wanaona vitu vya namna hii ni watu ambao kimsingi wameishika imani, ni watu ambao wanaishi katika miongozo ya kiimani. Kwa hiyo utaangalia na ujumbe ambao unakuwa umepewa na malaika huyu ambaye amekutokea. Kama kuna kitu ambacho alikifanya kama vile kukushika katika mwili wako, ama alionyesha labda kuweza kukupa mkono ama kukupa kitu fulani, hii ni ishara kubwa kwamba pengine kuna nguvu ambayo umeweza kupokea ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kufungua malango ambayo kimsingi yanakuwa ni ya mafanikio, ama kuweza kupata kipawa ambacho kimsingi kikaja kutumika katika mazingira yale ya kiibada ama mazingira yale ya kiimani zaidi. Pengine ukawa nabii ama mtumishi wa Mungu, ukawa umeagizwa kwenye kazi maalum ya Mungu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kukumbuka ni ujumbe gani ambao kimsingi huyu malaika Gabrieli alikuja nao, ama ni jambo gani alileta kwako. Itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia hii ni ishara ya kwamba ni muda na mwafaka ama wakati sahihi kabisa wa kuweza kuangalia kile kitu ambacho kimsingi unahitaji kuweza kutimiza ama kufanya. Pindi ambapo malaika amekutokea katika mazingira yale ya njozi, ni kwamba anakuwa amekuja na baadhi ya baraka. Kuna baraka ambazo kimsingi zinaweza zikawa zimepitishwa kupitia yeye. Hivyo katika mfumo wa maisha yako ni kwamba kuna baadhi ya mambo yanakwenda kunyooka pindi ambapo unaamua kufanya kitu katika hali ya kujituma, katika hali ya kuanzisha nia na maarifa yako ukaweka pale, basi ni uhakika kwamba hili jambo linakwenda kutimia ama hili jambo linakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ni wakati sahihi. Kama una ndoto ya kutimiza, basi ni wakati na muda sahihi. Kama una jambo la kufanya, basi ni wakati na muda sahihi. Usisubiri ya kwamba kuna muda mwingine unaweza ukajitokeza. Hapana, ni wakati sahihi kabisa. Fanya maamuzi ambayo yana busara, tuliza kichwa chako, lakini pia chagua kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha muhimu kufanya na ukifanye kwa wakati, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa sana. Ndoto hizi za malaika huwa hazimtokei kila mtu, mara nyingi ni kwa uchache sana Inamtokea mtu mmoja mmoja, napo kwa asilimia kubwa wale ambao wameishika vizuri imani ama kwa namna moja ama nyingine, labda wanatakiwa kuweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika maisha yao. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini, ndoto za malaika si ndoto za kupuuzia hata kidogo. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa Yaani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.